Location ya Sarah ex-wife wake Harmonize kwa sasa inasoma Dar es Salaam. Ni kama wiki moja iliyopita nilikusogezea story nikakwambia kwamba Sarah amekuja Tanzania na amefikia Zanzibar, na hata mwaka mpya pia aliuanza akiwa Tanzania, ila tu alikuwa kule Zanzibar ambapo tukamuona ule mwaka usiku wa mwaka mpya alispend akiwa na Sallam SK Mendes, meneja wa Diamond Platnumz, huku watu wengi sana wakiwa wanajiuliza ama walikuwa na maswali sana, imekuwaje Sarah ama ameanza lini urafiki na Sallam SK, ama ndo vile kwamba walikuwa na mawasiliano ya chini chini kipindi kile Harmonize yupo kwenye mahusiano na Sarah, kwa sababu unafahamu hawa wote walitokea, yani tuseme adui wa mume wako wewe hata siku moja huwezi kuwa rafiki yako, kwa sababu anaweza ikaonyesha ile hali ya usnitch ama unafiki fulani hivi, hata kama hajakukosea wewe, lakini kuna namna fulani hivi ambayo labda kama asipokuwepo ndo unaweza kuonyesha urafiki, lakini akiwepo inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kipindi kile ambacho Sarah pamoja na Harmonize walikuwa kwenye mahusiano tulikuwa hatuoni, ama kipindi kile walivyokuwa wamekorofishana na ile familia ya WCB tulikuwa hatuoni ule ukaribu wake Sarah pamoja na watu wa kule WCB ama Usafini. Sasa hivi ame break up, ameenda kuspendi Zanzibar pamoja na Sallam SK, jambo ambalo lilizua gumzo. Na kwa sasa hivi ametoka Zanzibar, yuko Dar es Salaam, amefikia hoteli ya Sea Cliff kama sikosei, kitu kama hiko, location pale ndio inasoma hivyo. Na hajaja peke yake, amekuja na mama yake mzazi. Yani Sarah ametua Bongo, ametua Dar es Salaam na mama yake. Of course labda mama yake ndo amekuja siku mbili hizi, ama ameweza kuja siku ya jana kwa sababu hizi posti ni za siku ya jana, lakini yeye Sarah alikuja tangu lile wiki ama juma lililopita lile la mwaka mpya. Kwa hiyo ni kama inakaribia wiki mbili tangu aweze kuja Sarah. Kwa hiyo iko hivi, watu wanajiuliza, je, mama wa Sarah amekuja kufanya nini? Je, tutarajie vita kuanza ama tutarajie Harmonize kuona kwamba anadaiwa ama wamekuja kudai yale madeni? Unafahamu Sarah alipoondoka hakuondoka na taraka, pia vitu vyake aliweza kuviacha kwenye ile live aliyoingia na kutueleza sababu za yeye kuachana na Harmonize, kwenye live yake aliyoingia na kutueleza namna ambavyo ugomvi wao ulivyokuwa na issue nyingine kama hizo. Alitueleza kwamba bado hajachukua taraka, lakini pia atafuatilia, yani sheria lazima zitafata mkondo wake kuhakikisha kwamba vitu vyake vinarudi kwenye mikono yake. Na unafahamu kuna ile gari fulani viadi aliiacha. Sarah tukamwona Harmonize akizunguka nayo, na kuna siku Sarah alituma bonge la dongo kwenda kwa Harmonize. Of course nilisahau aliandika kitu gani, lakini kitu kama iko na ili trendi sana, watu wakasema da, Sarah naye siku hizi akili zake ama ameshaanza kuwa na tabia za kibongo bongo. Kwa hapa anaonekana akiwa na mama yake anaitwa Michelle Otiaicha. Anakuambia we ready, akaweka kiemoji fulani hivi kama cha kukunja ngumi na misuli, alafu akaweka location pale Dar es Salaam Tanzania. Ni kwa nini ameandika tuko tayari kwa mapigano? Kwa sababu kiemoji ni kama mtu fulani hivi ananyanyua vyuma kuhakikisha kwamba misuli yake inakaa vizuri ama anakuwa na nguvu za kutosha kuingia vitani. Yani ameshiba ugali kabisa kabisa kwa ajili ya kupambana. Anakuambia we ready. Yuko na mama yake na wamefanana kweli na mama yake unapomuona hapo. Na ile nyingine imeonyeshwa wakiwa Sea Cliff Hotel Dar es Salaam akiwa na mama yake, bila shaka ndio wamefikia mahali hapa. Sasa ni kwa nini? Je, amekuja kudai vitu vyake kwenda kutoka kwa Harmonize, na vile ambavyo watu wanasema asilimia kubwa ya utajiri ama mali alizokuwa nazo Harmonize ni za Sarah, kwa sababu alivyotoka kule Usafini Harmonize hakutoka na vitu ama hakutoka na pesa nyingi. Unafahamu siku ile alituambia kwamba ukifanya nyimbo, yani pale kulikuwa na mkataba kwamba asilimia fulani inaenda kwa bosi afu asilimia nyingine kwako, lakini kutokana na kwamba alivyotoka kule kuna mapesa mengi sana, milioni ile 600 aliotakiwa ilipe, Sarah ndo aliingia mfukoni kwake kumtopa hapo. Ina maana hata kama alitoa Harmonize ni kwa kiasi kidogo sana, asilimia kubwa ya maisha yake, yani Sarah ndo alikuwa anamsponsor Harmonize kwa taarifa ambazo zilikuwako kwa kipindi kile. Kwa hiyo Sarah huenda amekuja kuchukua vyake. Unafahamu kwenye ndoa tena mkiachana ni lazima mgawane zile mali ambazo mlizichuma wote katika mahusiano yenu. Hapo mzungumzia Harmonize pamoja na Sarah waliweza kukaa kwenye mahusiano muda mrefu, takriban 4 years kama sio 3 years, wakaweza hata kufunga ndoa. Yaani ni watu ambao wamekaa kwa muda mrefu na wakaweza hata kufunga ndoa. Kwa hiyo kisheria mnatakiwa mgawane, lakini pia na kutalakiana. Sasa amekuja na mama yake, huenda labda Hajaweza kulisolve yeye mwenyewe, na ndio maana ameona aje na mama yake, lakini pia hapo wanasheria watahusika na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo tutarajie kuona Harmonize ananyang'anywa kila kitu ama wanagawana pasu kwa pasu vile ambavyo walivichuma pamoja yeye na Harmonize. Je, Harmonize atabaki na nini? Japokuwa tumemwona Harmonize amehamia kwenye mjengo wake mwingine mpya kabisa na mzuri, na tunaona mafanikio yake sasa hivi mara tu baada ya kuanza kujitegemea mwenyewe na kuanzisha record label yake mwenyewe ya Konde Gang. Sasa comment ni nyingi sana hapa, watu wanasema vile Harmonize atakavyokoma kwa sababu Sarah ameamua kukodisha majeshi. Sasa sio kukodisha, ameamua kumchukua mama yake kwa sababu yeye mwenyewe huenda amefikiria labda hawezi. Kwamba hapa ni lazima mama awepo kwa sababu hii ilikuwa ni ndoa kabisa. Ingekuwa mahusiano tu ya kawaida hapo sawa, kuwaingiza watu wengine inakuwa ni issue. Na vile vile hiyo tena inakuwa si kesi, mtajua wenyewe kama mlichoma kwa mikataba gani, kama mlichoma pesa yote mtajua wenyewe, lakini hizi za ndoa huwa zinatambulika. Sasa huyu hapa alikuja akacomment akasema maskini ya Mungu Harmonize, yani amemsikitikia kwamba da sasa kama Sarah na mama yake wameshakuja Dar es Salaam, je, wamekuja na issue ile ama wamekuja na issue ya ipi? Yani ni kwa nini wamekuja alafu anakuambia we are ready for mapambano, yani yeye Sarah. Kwa hiyo huyu akasema tu maskini ya Mungu Harmonize. Yeye anasema pale unaposikia ndoa ni ndoano, ndo hapo. Taraka kwa wenzetu huwa inaendana na mgao wa mali, na ndio maana watu wengi maarufu kuoa kwao huwa ni kazi. Ndio hivyo anakuambia taraka huwa inaendana na mgao wa mali. Yaani kwamba ukinipa taraka mimi, basi vile vitu ambavyo tulivichuma pamoja, aidha katika raha ama shida, basi lazima tutagawana. Anakuambia ndio maana watu wengi sana maarufu ama mastaa kuoa inakuwa ni mbinde, kwa sababu anakuwa anajua kabisa kwamba hapa nikioa likija la kutokea, na mara nyingi ndoa za mastaa unajua hazidumu. Sasa umemuoa huyu leo hii mkachuma vitu, hata kama yeye mwanamume ndo alikuwa na fight katika kuvitafuta ama mwanamke, hilo halijulikani. Unajulikana tu nyinyi ni mke na mume na kuna vitu ambavyo mlivinunua kwa pamoja, kwa sababu tayari ni mwili mmoja, kwa ni lazima tu mutavigawanya ama mutagawana, no matter alivileta nani humo ndani. Kwa ndo hivyo, ndo maana inachukua ugumu kwa mastaa wengi sana kutokuingia kwenye ndoa, kwa sababu wanafikiria da, nikiingia hapa likatokea la kutokea, ina maana mali zote hivyo. Alafu sasa kitu kingine, unajua Sarah yuko vizuri sana kipesa. Yaani yuko vizuri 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 mno kuliko Harmonize kwa kipindi kile. Japokuwa utajiri wa Sarah ni mkubwa, hata kwa sasa hivi watu wanasema ni Sarah ni mtu fulani hivi ambaye hajionyeshi kwamba ana pesa kiasi hiko, lakini ni mtu ambaye ana pesa. Ukija kwa upande mwingine wanasema ile gari Harmonize arudi haraka iwezekanavyo, la sivyo mahakama inamhusu. Famili hiyo inakuja kudai haki yao, sema kimeumana. Yeye anasema ila wabongo huenda hata wamemchangia nauli Sarah aje. Maanisha kuna wale masnitch kwamba Harmonize yuko namuona anajifanya naringa na mali zako, afu yuko na Sarah nini nini, I mean yuko na Brianna nini, kwa njoo uchukue vyako. Lakini amevumilia. Sarah ni almost 1 year, kwa sababu unapozungumzia mahusiano yao kukatika ilikuwa ni mwaka juzi, ilikuwa ni mwaka 2020 kwenye miezi ya mwishoni mwishoni huko, yani kwenye mwezi wa 11 12, kwa sababu Harmonize mahusiano na Kajala walianza rasmi mwezi wa 12, wakaenda mpaka mwezi wa 3 wa 4 hivi, yaka break up yale mahusiano. Kwa hiyo ikawa ndo hivyo, na tukamuona Sarah Disemba ile akaingia pale live akazungumza mambo mengi sana, ikiwemo karibu wake Harmonize pamoja na Kajala, ikiwemo vitu ambavyo ameviacha sababu za yeye kuachana ama ndoa yao kuvunjika. Kwa hiyo tangu alivyoenda Italian kurudi huku hakurudi mpaka mwaka huu hapa. Kwa unaweza ukaona kwamba ni mwaka tayari umepita na mambo mengine kama hayo. Sasa huyu hapa akaja akasema Sarah na mama yake wamefanana mapua. Huyu anasema Makonde anarudisha mali ya wazungu. Huyu anasema mali zote kwisha. Anasema huyu ni mama yake Sarah. Nimemuona kama yuko na mama Dangote, nikasema huyu naye nimemwona wapi jamani. Huyu anasema usikute ni dili la kazi na Don Mendez. Hatuwezi kujua kwa sababu alishaonekana pia na Mendez, kwa hiyo ngoja tuangalie itakavyokuwa. Huyu anasema baba kabaki au anauliza, yani kama umekuja wewe Sarah pamoja na mama yako, je baba yuko wapi? Wanasema wabongo jamani. Huyu akasema kwamba washukuru kaka Harmonize kawafungulia mipaka. Mwingine akasema kumaanisha mengine baada ya Ndo hivyo, kila mmoja anafikiria, je, ni kitu gani ambacho amekuja kukifanya Harmonize, I mean huyu Sarah pamoja na mama yake. Kama kuja Dar es Salaam, kwa nini asingekuja peke yake? Japokuwa alianza kutangulia yeye akafikia kule Zanzibar, tukamwona yuko na Sallam SK, lakini sasa hivi location yao inasoma pale Sea Cliff jijini Dar es Salaam pale hotelini, na akiwa na mama yake, huku akikwambia we ready, yani tuko tayari, na ameweka kimoji fulani hivi cha kuweka misuli tayari, yani kama mtu fulani hivi anahitaji kuingia uwanjani sasa kwa ajili ya vita ama mapambano. Je, hiyo vita ama mapambano na nani? Na Harmonize, ama ni kitu gani ambacho amekuja kukifanya? Embu jaribu kucomment hapo kuniambia unafikiri ni kitu gani amekuja kuchukua vile ambavyo alikuwa ameviacha, ikiwemo taraka pamoja na mgao wa mali, ama ni nini? Na kama ni hivyo sasa itakuwaje? Kwa sababu watu wanasema asilimia kubwa ya mali ambazo yuko nazo Harmonize ni za Sarah, yani walichuma pamoja na Sarah. Je, Hamu atabaki na kitu gani? Japokuwa si haba sasa hivi naye tunamuona anaendelea vizuri kwenye mziki wake, kwa hiyo hata kama vikiondoka hivyo basi taanza maisha mengine. Na unajua naye sasa hivi yupo tena na mzungu wake Brianna TZ, kwa hiyo shida ndogo ndogo kidogo zimepungua. Anyway, drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.